Nusrat Hanje. Sasa ilipofika swala lake la kuugua, na mara nyingi hata nje ya siasa, kwenye mambo yake ya muziki amekuwa akishirikisha, akitoa ngoma lazima aniambie, bana mdogo wangu ipandishe hii.
Ndio.
Mimi naipandisha. Sasa ilipofikia hatua ya kuugua kwake, kwa kweli nilihisi kwamba jamii ina wajibu fulani wa kufanya, pamoja na kwamba familia haijaomba msaada wala haijaomba kusaidiwa, lakini lazima tuonyeshe upendo. Kwa hiyo hilo hasa ndio ambalo limesukuma ile love, to show love.
Na yes.
Yeah.
Na huenda watu wameitikia, na sisi kwa kuanza tumeanza na XXL, tukasema kuna kila sababu ya nyinyi kuwepo hapa na kuweza kufanya lolote jambo, na tayari tutakuwa tuna wadau mbalimbali ambao watatushika mkono kwenye hii safari ambayo tunaianza leo.
Yes.
Yeah.
Yes.
Mami, kabla tujaenda kusikiliza watu ambao tunashirikiana nao pia, I think Malisa, kama unaweza ukaelezea kidogo kama mtu anataka kuchangia, kwa sababu umeongelea kuna issue, kuna hiyo kama ka umbrella fulani, mtu anachangia kitu gani?
Ndio.
Unajua vitu kama hivyo. Na anachangia vipi hapa?
Okay. Sawa. Specifically kwa ajili ya Professor Jay, tunashauri kwamba michango yote ipite kwenye familia.
Oh yes.
Okay.
Na kama hutajali nitaomba nipitie kidogo zile namba ambazo tumeziweka pale kwenye account.
Numbers.
Kwenye post ile.
Yes, kwenye post yetu. Kama mami utaweza kunisaidia kusoma namba zile.
Okay,
Sawa.
Yes.
sawa. Okay, kwa haraka haraka, na unaweza ukaingia pia kwenye page ya Malisa mwenyewe ili uweze kuziona namba vizuri, lakini mimi kwa haraka haraka hizi hapa nitazipitia.
Underscore GJ.
Namba ni 0757 91 91 92 na jina litakuja Joseph Haule. Hiyo ni M-Pesa, lakini Tigo Pesa ni 0715, namba ni 91 91 92. Namba ni hiyo hiyo na jina litakuja hivyo hivyo Joseph Haule. 0757 91 91 92 na 0715 91 91 92. Lakini kuna wale ambao sasa ni watu wa kufanya miamala kwenye account bank na nini. Kama unatumia CRDB, namba ni 011 20 44 84 52 00. Hii ni account number ya CRDB na jina itakuja Joseph Leonard Haule. So na sisi hapa kwenye XXL tutaendelea kutaja kadri time inauzidi kwenda.
Kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Yeah.
Na dhumuni letu pia tumeifanya hivi kila mtu asikie, sababu tunaamini kuna yule ambaye anasikiliza ataguswa pia.
Yeah.
So cha msingi hapa ni kufanya hayo masaa 72 tuweze kutimiza hili lengo, au
Yeah, true.
Yeah.
sio?
Uko sahihi kabisa Adam.
Ai, sawa.
Alafu kitu kizuri ni kwamba kwa level aliyofikia Professor Jay sio tena wa familia, sio tena Professor Jay wa chama, ni Professor Jay
Yeah, huyo wa kwetu, wa kwetu huyo.
Wa taifa.
Wa taifa.
wa taifa, you understand?
For sure.
For real.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ili jambo pia inabidi libebwe na Watanzania wapenda burudani na vitu kama hivyo.
Yes.
Tuna bang tuna mangoma yake, lakini hata siku moja hujawahi kuona kwamba hajawahi kukupigia simu akwambia bana nimeishiwa kodi au si nimefanya nini, lakini kwenye hili hapa tuna wajibu yani
Yeah.
Of course, yes.
100%.
Kennedy, labda kwa kuongezea kidogo hapo kwa
Na ni
Yeah.
maelezo yako, nafikiri hata wakati tunashirikiana na familia mwanzoni, familia kama nilivyosema hawakuomba msaada. Kwa hiyo sio kwamba swala ambalo wao wameomba kwamba hapana, hawajalishindwa.
Kweli kabisa. Umelishindwa
Tunaamini kwamba familia bado wanaweza kulimudu. Ila sisi tulisema tuonyeshe upendo kwa maana kwamba huyu sio mtu wa familia tena, ni mtu wa jamii.
Yes. Kiukweli kabisa.
Kwa hiyo familia ina part yake, lakini pia jamii pia
Kweli kabisa.
Na sisi tufanye jambo
Ina part yake.
mtu anajifeel kusupport, na ameamini kwamba kwa hizo saa 72 tutafanikiwa.
kiukweli. Labda tumsikie pia mke wa Prof Jize. Hivyo ndivyo ambavyo anajulikana hata kwenye Instagram yake, mke wa Prof Jize. Baada ya Malisa kusema hivi, nyie mlilipokeaje kama familia kwamba jamani sasa imetosha na sisi tunataka tufanye jambo?
Mwanzoni unajua wakati tunaanza kuuguza hatukutarajia kwamba tungefika huko.
Yeah.
Yeah, true.
Kwa wakati wanatuambia I was like, why now? Yani, is it that serious? Kwa sababu tunajua kwamba ni kitu cha muda mfupi na atakuwa amepona.
Sure.
Yes.
Lakini baadaye as time goes tukaona why not? Sababu mwisho wa siku huyu ni mtu wa watu.
Yeah, yes.
Yeah.
Anapendwa na mashabiki wengi, yani simu hazikauki, kila wakati ni simu, message. Sasa tunakuwa hatuwatendei haki.
Uko
Kweli kabisa.
Kuna fans wake, kuna marafiki zake, kuna ndugu zake na wanachama, viongozi wenzake, wote wangependa kushiriki kwa namna moja ama nyingine, japo tunapenda zaidi kwenye maombi kwa sababu Hicho ndo kikubwa zaidi kuliko hata pesa, lakini pesa nayo inaweza kusaidia kututoa kwenye point moja kwenda nyingine.
sahihi kabisa. Kwenda nyingine.
Nyingine kabisa.
Mambo ni mengi sana, sio tu matibabu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi kama familia, kwanza tunashukuru sana kwa chama na marafiki wengine, sio chama peke yake, na marafiki wengine ambao walikuwa wanalazimisha, wanasema bwana, naomba upokee chochote kile kwa ajili ya kumsupport, huyu ni kaka yetu, huyu ni rafiki yetu, lazima tumsupport.
Sasa
Na tulivyoona hivyo tukaona basi ngoja tuipeleke, mtaalamu hapa anajua jinsi gani anaweza kufanya. Akasema don't worry, sisi tutalisort.
Nice.
Yes.
Nice. And finally we're here.
tuko hapa, yeah.
Tunajua kwamba ni kipindi sio kizuri, ni kigumu sababu tunampenda sana our brother na ametuachia meseji nyingi sana kwenye ngoma zake na ni burudani pia.
Yeah.
Lakini wakati huo huo, Black Rhino ni blood brother wa Professor, yeye pia anafanya music na haya mambo yametokea katikati hapa hapa, mambo ya mirabaha na mambo ya tuzo. Ulichungulia kwenye mrabaha pale ulikuta jina la